Kiama kesho, labda baba yangu aliyeniumba.
Ndugu yangu mimi chai bwana, na joto hili utanisamehe kidogo, yani utanilia lazi kwa kweli. Ah, manake kuna joto kinoma. Hamna, we gonga tu, sijali wewe ni gonga tu. Eh. Nakataa chai kwa sababu ya joto. Ugonge bwana. Maliza kwanza afu ndo tuongee babu. Eh, piga hata kidogo. Sasa hiyo unaleta zile habari za kindengereko. Nianze sai, nianze nkate. Sasa utaanza sai, utaanza maongezi yenyewe hiyo. Basi ngoja nije huko huko tugonge huko tunaendelea na mazungumzo. Haya, haina neno. Unakuja huku huku? Poa poa, haina shida, haina shida. Unakataa vyombo, unavijua vyombo vyenyewe babu? Au unavikataa tu? Ngoja nichukue chai huko. Ah, mama we. Unajua ile useme kwamba siku zote usikatae wito, kataa neno, ndo hili. Deki, yani sotojo hili alafu mimi nakataa, inakuwaje sasa hapa jamani eh? Ah. Hata sijanawa. Haya, Mbali mbali wapi? Sasa utaki nasema joto. Acha sie tu nani. Acha mimi nigonge. Wewe unakataa. Mhm. Jana wewe bwana. Sasa hivi itakuwa wewe ndio endelee na mazungumzo. Eh, kumbe nilikwambia nishasahau tena. Nilikwambia nitakuelekeza jinsi ya kuishi na wanawake, si ndio? Mm. Oh. Nilijua unakula miogo, yaani nilijua umekaanga miogo, manake naye mzalamu kwa miogo. Ah. Kama unataka songa kuchukulie. Wewe sipendi kula nyama inaisha kwenye jino. Hamna, sio kama nataka, wewe endelea tu. Mimi siligi kwanza kuku. Umeona? Sitakwambia. Ah, haya. Ah, ile story uliniambia utanifundisha jinsi ya kuishi na wanawake. Oh, asante Mungu. Mm. Wanawake bwana, sio wote ambao wenye tabia mbaya. Umeona, sio wote tabia mbaya. Kuna wanawake wema wanakosa waume wema, na kuna waume wema wanakosa wanawake wema, lakini asilimia kubwa kati ya wanaume na wanawake, wanaume wengi ndio wabaya kushinda wanawake duniani kote. Duniani kote, wanawake na wanaume Baba mmoja mama mmoja. Ah, sawa, hata kama wanawake wote ni baba mmoja mama mmoja tumbo moja sijui kitu gani kitu gani, hilo sawa, linaeleweka, lakini wanasemaga mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Umeona, wewe kipindi ambacho unaanzisha mahusiano na mtoto wa kike, cha kwanza usiigize maisha. Unajua kinachosababisha sisi mapenzi yetu yanakuwa yanaharibika au ndoa zetu zinavunjika zinafanyaje? Kuna vitu vingi vinaweza vikachangia. Cha kwanza kufanyaje? Kuigiza maisha. Mtu anaigiza sijui anaigiza maisha yake. Umeona? Unapoanzisha tu mahusiano, yeye anakaa kwao na wewe unakaa kwako, utaanza pale sijui mara kumpromise vitu ambavyo uwezi una uwezo navyo, lakini unajitahidi kwamba labda mtoto watu alikuwa anatumia simu kiswaswadu, wewe unajitahidi umemnunulia msimu mkubwa huo. Dada yangu anasema msimu wa kupangusa, umemnunulia msimu wa kupangusa pa pa pa, nyarukali huyo anasema msimu wa kupangusa. Haya, umetoka hapo sijui mara gari umekodi, sio za kwako, unakodi. Alafu vitu vingine ambavyo vinaosababisha hizi ni promises, yaani kila siku promise. Ogopa sana mtoto wa kike. Mimi nakwambia ndugu yangu, wewe nikuelekeze hapa, hamna, sio kama nataka wewe, nikwambie, mimi nilikuwa na mwanangu demu wake anamhudumia kila kitu, kila kitu. Msikaji kuna siku akamfumania hivi, kwa sababu alikuwa anaambiwa bwana, mke wako ipo hivi, mke wako ipo hivi, aamini, mke wako ipo hivi, aamini. Mwisho wa siku watu wakamtega chumba kimoja. Mwanangu huyo ni mwanangu kabisa, mwanangu anaitwa Swedi au Kindamba. Na mwanangu huyo alienda, umefunguliwa mlango, mlango unafunguliwa, kifunguliwa tu, Amali mkewe yule pale kitandani pale, kamwangalia msikaji akageuza lingi, kaondoka, karudi nyumbani, chozi linamtoka. Alafu wewe unaniambia mwanamke akishakwambia bwana tuachane, yani kitendo kwamba tuachane, au akitamka sijui talaka kifanyaje, huyo ndo tayari, yani ndo tayari, wewe tena kumrudisha kahalau wewe, mpaka ukiona ngoja, mpaka ukiona wanasema tuachane, ha? Tuachane, hapo ndo basi umeisha hiyo. Kitendo cha kuambia tuachane, jamani, akashatumbukia nyongo, yani nyongo kashachekecha vitu vyote. Yeah. Mtoto wa kike, nisikilize kwa umakini hapa, pamoja unakula chai yako, alafu mimi mwenyewe hapa roho inanidunda na sijui kitu gani jamani. Bora kwanza ningesubiri ningeona maajabu lakini haina neno, usijali. Mtoto wa kike siku zote usimpromise. Promise, ogopa sana katika mapenzi. Promise unajua, yani kumwahidi, yani ogopa sana kumwahidi mtoto wa kike kwamba hey, baby, wenyewe mnaitana mabebi, baby, ikifika tarehe 15 nataka nikununulie laptop, alafu ile laptop ile nikuwekee mamuvi kibao. Huo mwezi wa ngapi? Huu mwezi wa pili. Tarehe ngapi? Tarehe 1. Wewe umesema tarehe 15 ikifika unamnunulia laptop umwekee mamuvi. Mwenzio anahesabu tu, anahesabu tu.
Anahesabu tu, anaona zile ile tarehe 15 haifiki. Sasa imefika tarehe 15, wewe ile laptop hakuna cha laptop wala ushuzi. Yaani kwamba hey, unaanza somdi ndende nde, hiyo ya kwanza imepita pap, umekaa tena baby, tarehe fulani nitakundulia kiskonkinko, alafu sijui twende siku fulani, anaweka tena kichwani, anasubiri. Ikifika ile siku amna kiskonkinko, umemleta tena, imepita hapa ya blue ya kijani, umefanyaje umefanyaje, imepita, naye anahesabu vile vile. Sasa akija sasa kuja kuvijumuisha vile, anakuta promise zile, yani promise fake zile zaidi ya 75,867. Anajua huyu muongo. Sasa maisha hayo ndiyo yanayosababisha mpaka sisi tunakuwa tunafeli. Akiona wewe muongo, siku unakuja unataka kumwambia neno la ukweli, ndo kama hili sasa, sijui la kazini. Yeye anajua huku labda umekuja South Africa una mambo yako tu ya kimapenzi ya kishenzi maalum, lana sumaka shubamiti, umeona, ndo anajua hivyo. Kwa hiyo na maana kama ulikopo unamzoea kumuongopea ngopea, ukija kumwambia neno la ukweli hawezi kukuamini. Chunga tusifanyaje, tusiigize maisha, tusifeki maisha. Wewe ndugu yangu, una uwezo wako kula ugali dagaa, kula ugali dagaa. Uwezo wako kula sijui kitunguu samaki, kula kitunguu samaki. Ugali wa muhogo na mchunga, kula. Kisamvu na ubwabwa, kula. Maharage jumlisha wali, kula hivyo. Sio sijui mara hapa baga pizza sijui kitu gani. Yupo kwao kwa babake na mamake. Amekuja kwako wewe mzee baba, hakuna cha pizza wala pizozi. Lakini bwana, kusema kweli, mpenzi wa Mungu, huyo kuku ananukia ndugu yangu. So boy la bwana, huyu kuku wa kienyeji. Endelea na story. Kuna kipande kule vitatu nimevibakisha. Nilijua tu njaa itakuuma. Omo, ulijua mimi hapa sijui nakula nini ndugu yangu? Sasa story haziendi. Ah, au ngoja nikakuchukulie. Fanya hivyo baba, fanya hivyo. Siku nyingine sirudii tena kukwambia sinywi chai. Nione kwanza kama unakula maua au majani ya mwembe ndio nichukulie baba. Da, poa.